Ulikuwa na maana gani kuniambia kuwa una mtu wako?
Nilikuwa nataka tu nikujue vizuri, ila sina mtu.
Ni upendo ndo unanisukuma mimi kukwambia hivi. Natamani utambue kuwa nimekuona kama mwanamke wa maisha yangu. Sitaki kuishia kwenye mahusiano tu. Natamani siku moja uwe mama wa watoto wangu.
Nahitaji kujua hii pesa kuweza kulipa kodi umetoa wapi mke wangu?
Kama uamini, ngoja nimpigie sasa hivi Eva akuaminishe. Mimi pesa nimetoa kwake mume wangu. Mbona unataka kufanya kama vile uniamini? Ngoja hapa.
Baby, unajua nakupenda sana eh? Yaani na enjoy sana ninapokuwa nawe hapa. Sijui kwa nini wewe unataka kunikatili. Haupendi kabisa kukaa na mimi.
Ndio unarudi muda huu? Wewe ni mke wa mtu.
Samahani sana mume wangu. Kwenye interview kulikuwa kuna watu wengi sana, ndio maana nimechelewa kurudi.
Lucy, mke wangu, kwa nini umebadilika hivyo? Hivi mimi unanichukulia kama nani katika hii nyumba kwa sasa hivi?
Mume wangu.
Mimi ni mumeo? Ni uongo Lucy. Kama mimi ni mwanaume wako napaswa kuheshimiwa. Kama mimi ni mwanaume kwako napaswa kusikilizwa pia. Lakini sioni heshima yako kwangu. Wewe ni mke wa mtu. Unaondoka. Nimekuruhusu vizuri tu. Lakini cha kushangaza napiga simu zangu upokee. Nimepiga simu sawa. Unataka kuniambia kwa interview na unakufanya usipokee simu zangu?
Sio utapokeaje kwenye ofisi za watu? Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba kwanza tulale maana mimi nimechoka. Tuongee mengine kesho. Nimechoka sana. Nimeshinda kutwa nzima nimesimama. Tulale bwana mume wangu. Tutaongea kesho mengine. I love you.
Mke wangu, samahani. Unajua jana tuliweza kupata muda wa kuzungumza. Sasa ukuweza kuniambia kitu gani kilichoweza kujiri baada ya kuweza kwenda kwenye interview. Vipi, ulipata kazi?
Ndiyo, nilipata.
Sawa, lakini mbona kuweza kuniambia sasa? Mpaka nikuulize kweli mke wangu?
Nilipanga nikwambie, lakini sema tu umeniwahi. Ila nilipata mume wangu, hamna shida. Na Jumatatu natakiwa nianze kazi.
Kwanza ni kazi gani hiyo? Hukuniambia?
Ni kazi ya hotelini.
Vipi kuhusu ujira wake? Umekuridhisha?
Mzuri tu mume wangu, wala hamna shida. Ndio maana moyo nimeridhika.
Sawa, ni hilo tu.
Au hujafurahi mimi kupata kazi?
Sasa mke wangu, kwa nini sifurahia aliyekuwa ni jambo jema hilo? Ha? Mbona Mungu kaweza kunyosha mkono wake, kaweza kutuneemesha? Ni baraka, kwa hiyo lazima nifurahi.
Aya, sawa. Ngoja nikuletee vitafunwa na chai.
Sawa.
Kweli nimependa kile kinachoonekana, naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Halo Lucy, unaendeleaje? Niko salama pia. Ehe, ilikuwaje jana baada ya kufika nyumbani? Wasiwasi? Wewe endelea kumdanganya tu, kila kitu kitakuwa sawa. Na kama ni kulala kwake utakuwa unajiba mara moja moja. Endelea kumdanganya kwamba kakako ni mkali na mkorofi sana. Vitu vingine tutavifix mdogo mdogo, sawa? Aya basi sawa, mimi kuna mahali naelekea, ngoja basi niwahi nisije nikachelewa. Tutaongea baadaye. Aya, baadaye.
Ha, Eva.
Sema huyo.
Eva ni wewe?
Ni mimi.
Uamini kama ni mimi oh?
Umenenepa. Hey, unajua nini nimeshindwa kukujua?
Ni kitambo sana hatujaonana, labda ndio maana umeshindwa kunitambua, ila ni mimi yule yule Eva.
Unajua nini shemeji yangu? Mimi nikiishia tu kukusikia kwa mke wangu. Mara mke wangu ananiaga anaenda kwa Eva, mara leo Eva kafanya hichi, mara hichi na hichi. Sasa kuonana hamna. Hata kuja kunitembelea kweli shemeji yangu. Mbona umenisusa hivyo?
Mambo mengi shemu, si unajua tena harakati. Vipi lakini mnaendeleaje hapa?
Sisi kama unavyoona shemeji yangu, tupo.
Jamani. Wow, karibu.
Asante sana kipenzi changu. Hapa.
Karibu tukae. Jamani, umependeza wewe.
Asante sana kipenzi changu.
Umezaliwa wakati wa kula, ndio nilikuwa niko jikoni napika.
Hata mimi naona maana mida mizuri kabisa hiyo, mida ya kula, mida ya msosi msosi nini.
Kwa hiyo mmeamua kuni surprise wana shoga yako kwamba uje bila hata kuweza kunipa taarifa eti.
Ni muda mrefu sana hatujaonana shemu, sija kuwatembelea hapa. Nikasema hawa ngoja niwafanyie surprise. Nikamwambia kwamba naenda, wataanza kusema anatudanganya huyu hatakuja. Nikasema nifike moja kwa moja, jione kwa machoni kwamba nimefika.
Kwa hiyo mke wangu unataka kuniambia kuwa taarifa za ujio huu hufahamu kabisa? Katu surprise.
Uliniambia?
Wala yeye mwenyewe ana taarifa yoyote ile kama mimi ningekuwa hapa leo.
Basi sawa, karibu sana shemeji yangu.
Asante sana. Vipi mnaendeleaje na hali hapa nyumbani lakini?
Haya, sisi hatujambo kwa kweli, kama unavyotuona, ofu tu ni kwako.
Mimi pia kama unavyoniona kipenzi, niko salama kabisa, Mungu mwema.
Lakini umenitenga sana shemeji yangu. Yaani toka nipate matatizo hata kuja kunisalimia kweli? Eh? Yaani mimi nimekuwa nikisikia tu mara shoga yako ananiaga naenda kwa Eva, mara leo Eva sijui kafanya hichi, mara Eva katusaidia kitu fulani. Kiukweli. Nini shida mama?
Mambo mengi shemu. Na ndio maana leo nikasema ngoja niende bila hata kuwapa taarifa, kwa sababu nilikuwa nakuwazia kila siku, nasema nina deni kwa shemeji yangu. Tangu apate matatizo sijawahi kwenda hata kumsalimia. Ndio maana leo nikasema mguu wangu huu huu na unyanyua naenda kumwangalia shemeji yangu.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana kwa ugeni wako. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani. Lakini pia mimi nikushukuru sana Eva. Kiukweli umekuwa na mchango mkubwa sana katika familia yangu mimi. Hususan mimi pamoja na mke wangu. Yaani umekuwa ni msaada mkubwa, sijui nikushukuru vipi. Lakini kiukweli unatusaidia sana. Mungu aendelee kukupa moyo huo. Yaani unajua kuna wakati umekuwa yani ni sio kama rafiki tena. Yaani umekuwa ni kama vile ndugu. Sijui niseme nini, lakini mke wangu, mimi niseme kiukweli umepata rafiki aliyekuwa sahihi. Umeona? Nakushukuru sana Eva.
Kuhusu hilo wala usijali kabisa shemu wangu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema mimi na Lucy ni zaidi ya ndugu. Hivyo kwa lolote lile linalomkuta Lucy ni kama la kwangu pia. Na hivyo hivyo hata kiwe kidogo nitamshika mkono ndugu yangu. Kwa kuwa na amani kabisa shemu wangu.
Mimi sina neno. Labda mke wangu nimuulize.
Ah, mimi sina tatizo. Tunashukuru sana shoga yangu.
Haya kipenzi, usijali, tuko pamoja hadi mwisho. Hata hivyo kuna mahali nilikuwa nawahi. Kwa ngoja mimi niende nisije nikachelewa kidogo, sawa?
Ah, jamani. Kwa unataka kuniambia chakula kipo jikoni ukisubiri ule ndo uondoke?
Yaani nitamani sana kusubiria kwa chakula, siku nyingi sijala chakula cha Lucy, lakini nitarudi siku nyingine kula na shemeji yangu, sijali. Ila natakiwa kuwahi. Nitarudi siku nyingine kuwasalimia.
Ukashazoea kula chipsi. Ugali wetu hauwezi.
Lucy, wewe unanichonganisha na shemeji yangu. Haya basi ngoja mimi niwaache basi.
Ah, ngoja nikusindikize.
Sawa, sasa mke wangu, hebu naomba kwanza mimi nipumzishe ndani. Mimi najua nyinyi wanawake mkikutana lazima mnakuwa na story nyingi. Sema kwa sababu mimi nipo hapa mnashindwa kuzungumza. Sasa naomba mnipumzishe ndani, mkienda huko mkapige story zenu.
Nisaidie shoga yangu.
Shemeji bwana.
Kidogo.
Taratibu. Hapo.
Pole sana shemeji yangu, tukaa sawa.
Ngoja ngoja ngoja. Taratibu. Twende.
Tena.
Kidogo tena. Hapo hapo.
Jamani shemu wangu, pole sana jamani.
Asante, tunajua changamoto za maisha.
Muinue miguu ile pale.
Kidogo tena. Taratibu. Hapo hapo.
Geuka hivi uje.
Huko.
Tusukume. Toa hiyo roki.
Sasa twende. Taratibu. Ay.
Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Mimi narudi shoga yangu. Hapa panatosha.
Haya sawa, nashukuru sana kwa kunisindikiza shoga yangu. Tutaonana tena, si unajua? Subiri. Nitaka kusahau kitu cha muhimu sana shoga yangu.
We tena umeanza umalizi.
Unataka nikwambie au nisikwambie?
Haya, niambie. Ni kitu gani? Nisije nikaunguza kule nyumbani hivyo.
Yule bwana nilikutana naye akaniambia anataka kukuoa uwe mke wake wa ndoa halali, akuweke ndani.
Ndoa.
Haswa.
We Eva, we uko serious kweli? Uje kama mke wa mtu?
Na ndio maana Lucy mimi nilimwambia awe mpole kwanza, kila kitu kinaenda taratibu na kila kitu niachie mimi nitakifix. Sawa?
Ah ah. Mimi sitaki bana. Ndoa tena?
Unahofia nini lakini Lucy, injinia niko hapa, kila kitu nitakifix lakini. Sawa?
Hapana bana. Mwambie tusifike huko, mimi sitaki.
Wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Kwani shida yako nini?
Ndoa na ndoa hivyo. Kwa hili.
Niachie mimi bana, nitamaliza kila kitu. Haya, bye.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, wendo dawa kuniponya yangu maradhi, wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo, wendo barafu,
Simu yako ilikuwa inaita sana.
Nani alikuwa anapiga?
Bosi wako.
Umepokea?
wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo, wendo barafu wa Penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.